Ndugu zetu wa tablighi wanasema alislamu ni dinu nini? Dinu kamil. Dinu kamil ni kwamba imekamilika, ina mfumo wake wa kiimani, ina mfumo wake wa kiuchumi, ina mfumo wake wa kisiasa, ina mfumo wake wa kijamii. Sawa jamani, eh? Ina mfumo wake wa kielimu. Sasa tunaposema kwamba ni tunapochukua neno Islamic, yani Muslim professional au Islamic University au Islamic College au Islamic School, ni kweli sawa tunakidhi vile vigezo vyote vile vya Uislamu. Sasa hivi tunapigania uchumi wa Kiislamu katika Tanzania yetu hii. Sawa jamani, eh? Na alhamdulillah jitihada hizi zilianza karibu takriban miaka 20 iliyopita, na waliozianzisha hizi wengine hata sio Waislamu, lakini walizianzisha hizi. Mfano KCB. KCB ni benki ya kwanza katika Tanzania yetu hii kuofa Islamic Financial Services, na sio Waislamu. Sio Waislamu. Sawa, Halal Fund ya kwanza nchini imekuwa launched mwaka huu. Aliyelaunch Halal Fund ikasajiliwa serikalini kwa watu wa Capital Market and Securities Authority. Sawa, sio Waislamu. Founder ni mtu ambaye anaitwa Kamugisha, sio Muislamu. Umeona, lakini kaanzisha kitu kinachoitwa Alpha Halal Fund ya kwanza katika Tanzania yetu hii. Hawa wasiokuwa Waislamu wana appreciate the beauty, ule uzuri na utamu, sawa, wa mfumo wa kiuchumi wa Kiislamu. Sio Waislamu hawa. Tumeelewana jamani, eh? Lakini sisi Waislamu wenyewe labda kujifunza hatutaki, kukumbatia pia hatutaki, tunaishiishi tu. Yaani tunaishiishi tu ovyo ovyo tu, kama vile ni watu ambao tunaishi tu ambao hatuna mwongozo. Wakati Qur'ani inasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu. Qur'ani ni mwongozo kwa watu, hudan linnas, hudan linnas. Ni kwamba lazima tuukumbatie huu Uislamu. Sawa jamani, eh? Lazima tuukumbatie huu Uislamu. Leo itakuwa ni aibu na ni haramu, ni haramu kwa shule ya Kiislamu kuwa na akaunti ya katika benki ambayo sio inayofuata mfumo wa fedha wa Kiislamu, au hiyo akaunti sio akaunti ambayo ni ya Kiislamu. Sasa hivi katika Tanzania yetu hii tuna benki tano zina offer Islamic Financial Services. Amana Bank ambayo ni full fledged bank ina offer Islamic Financial Services. KCB wanao Sahal Banking. Wana bidhaa zote za Kiislamu pale, za kuweka fedha, za kuwekeza, za kukopesha. Sawa. Tunayo leo CRDB Albaraka Banking, wanazo huduma hizo. Tunao NBC pia wana offer Islamic Financial Services, wana Lariba Banking. Tunao PBZ Ikhlas Banking. Sawa jamani, na hao wote wana offer karibu ile portfolio nzima ya watu kuweka fedha zao kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kuwekeza fedha zao zikaleta faida kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kukopa pia kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Huo udhuru wa Muislamu au shule ya Muislamu au msikiti wa Kiislamu, inaweza pia msikiti sio wa Kiislamu. Sawa jamani, ipo misikiti hapa ambayo sio ya Kiislamu. Tumeelewana mashehe? Sasa wewe ni Muislamu, taasisi yako ni ya Kiislamu, shule yako ni ya Kiislamu, lakini akaunti yako ya riba. Sasa wewe Muislamu wa aina gani? Kwanza huo udhuru huo kama ulikuwepo kabla, lakini sasa hivi haupo. Sasa hivi haupo, na hautampata shekhe yeyote katika nchi hii atakwambia bwana ni jaiz na juzu kuweka fedha zako wewe katika akaunti ya riba. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Nitafutieni shekhe huyo. Anaweza kawa yupo, lakini kwangu mimi huyo atakuwa ni jahil murakkab. Jahil ni shekhe ambaye ni jahil. Sawa eh? Na tunaweza kuwa na wasiwasi pia na Uislamu wake kwamba ni shehe gani huyu ambaye anahalalisha riba. Anahalalisha nini? Riba. Kwa sababu riba ni haramu katika Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Sharti la kuwa Muislamu ni kuikimbia riba, in kuntum mu'minin. Yani kwamba wewe una akaunti ya Kiislamu, ina maana Uislamu wako una upungufu. Uislamu wako una nini? Una upungufu. Ukila riba, ina maana pia Uislamu wako pia nini? Una upungufu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sawa muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, Na muachane na shughuli zote za riba, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Sasa kujishughulisha na kuikumbatia riba ni kujitoa katika Uislamu, ni kujitoa katika nini? Katika upo katika ile sako ya Uislamu, kwamba bwana, katika ile sako ya Uislamu kwamba wewe ni Muislamu upo, lakini katika ile muumini ile bado haujapata sifa ya nini? Ya uumini. Tumeelewana mashekhe? Na ni hivyo hivyo unapozungumza Islamic financial system, mfumo wa fedha wa Kiislamu, tunazungumza mabenki ya Kiislamu, tunazungumza sasa soko la mitaji la Kiislamu. Unaposikia stock exchange, unaposikia sijui mambo ya sukuka hayo, bondi za Kiislamu, hati fungani za Kiislamu, sawa, mambo ya capital market hayo. Sawa. Unapozungumza Islamic financial system, tunazungumza benki za Kiislamu, tunazungumza soko la mitaji la Kiislamu ambalo lipo sasa hivi Tanzania. Kuna sukuki nyingi tu zinatolewa, hati fungani ambazo zinafuata sheria za Kiislamu. Kuna shule pia imetoa hati fungani Premier, na inaendeleza shule yake kwa hii hati fungani ya Kiislamu. Ni hati fungani ya kwanza ambayo imetolewa na shule ya shule ikawa ni educational yani bond au educational sukuk. Sawa. Tunapozungumza mfumo wa fedha wa Kiislamu, tunazungumza mabenki ya Kiislamu, soko la mitaji la Kiislamu, pia tunazungumza mfumo wa bima wa Kiislamu, takaful. Takaful. Leo tuna shule yetu sisi tunasema ni ya Kiislamu, lakini magari yetu bima zake ni bima hizi za kitwaguti. Sawa jamani? Sasa Uislamu huo, Uislamu hiyo shule hiyo ni shule ya Kiislamu ya aina gani hiyo? Ambayo bima yake ni bima ya kamari na ya riba. Sawa, wakati kuna bima za Kiislamu sasa hivi zinatolewa Tanzania. First United Takaful, ZIC, Zanzibar Insurance Corporation pia wanayo Takaful Company, wanatoa bima za Kiislamu, na kuna maagenti mbalimbali katika Tanzania hii na mabrokers ambao wanatoa bima hii ya Kiislamu. Sawa, kuna bima sasa hivi ya Kiislamu ya nyumba, ya magari, ya mambo chungu mzima. Bado tu hawajafikia stage sasa hivi ya kutoa bima za afya. Lakini pia tuna SACCOS za Kiislamu. Tuna SACCOS za Kiislamu. Wangapi katika walimu wetu sisi katika mashule yetu hii haya wamejiunga na Tampro SACCOS? Ni SACCOS ya Kiislamu ambayo inafanya vizuri katika nchi yetu hii. Iko takriban sasa hivi miaka 14 na kwa muda wa miaka 7 mfululizo imepewa hati safi na serikali. Hati safi na serikali kwamba ni SACCOS bora, SACCOS ambayo inakidhi viwango vya SACCOS nzuri nchini. Lakini utaona kwamba walimu hawa mashule yetu haya wanajiunga na vikoba vya riba na masako ya riba, na mikopo yao ni ya kiriba riba tu, na hawajui kama kuna SACCOS ya Kiislamu inaitwa Tampro SACCOS. Hatutaki, tunajiweka mbali na mambo haya ya Kiislamu na mambo ya kifedha haya. Na zote hizi ni jitihada za kuweza kuishi Kiislamu. Alhamdulillah, hatuna udhuru sasa hivi. Mtoto akitaka kusoma nasra ambayo ni ya Waislamu atasoma, primary ya Waislamu atasoma, sekondari ya Waislamu atasoma, chuo kikuu cha Kiislamu atasoma. Kama anataka mkopo na kuweka fedha zake Kiislamu atafanya hivyo. Kama anataka bima ya Kiislamu pia atapata hivyo. Sawa. Na pia atazikwa katika makaburi ya Waislamu. Makaburi ya Waislamu. Nchi zingine kupata makaburi ya Waislamu pia shida. Unaweza ukafa wewe utazikwa tu katika makaburi ya manispaa au makaburi ya watu wengine huko. Sio vipi? Lakini hapa alhamdulillah pia ukifa unafanya nini? Unazikwa katika makaburi ya nini? Ya wakfu. Wakfu wa Waislamu wametoa wakfu zao, unaenda kuzikwa katika makaburi ya Waislamu pia. Na pia kula tunakula halali alhamdulillah. Sawa. Nchi zingine pia chakula ukipata cha Kiislamu pia ni chakula ambacho kinafuata taratibu za Kiislamu pia ni shida. Sasa haya ni mapambano, haya ni mapambano ya kuweza kuishi Kiislamu, kwa sababu Uislamu ni submission to the will of Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba lazima sisi tujisalimishe, sawa, katika masuala ya kielimu, masuala ya kiuchumi, masuala ya kifamilia, sawa, masuala ya kijamii, tujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe tumsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, familia zetu zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba zetu zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara zetu zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shule zetu pia zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani mashehe. Sasa neno Islamic katika shule zetu tutakuwa tulifanyia uadilifu ikiwa lile neno Islamic liko pale pale, liko pale tu, lakini HR policies zetu, sera za rasilimali watu hazimsujudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Sio sharia compliant. Curriculum zetu sio sharia compliant. Malezi tunayotoa yale sio malezi ya Kiislamu.
Ndio maana TIPSO kama TIPSO tunapambana na tunajitahidi. Tuna kalenda ya mwaka mzima ya shughuli hizi za aina mbalimbali. Na tunasuasua tu, baadhi ya wadau wetu mnasuasua, lakini ni jitihada hizi za TIPSO, tushirikiane pamoja. Tushirikiane pamoja. Haji Rubibi alileta aya, unaona kwamba Waislamu yani katika masuala yao wako safu. Wako safu safu, ni kama jengo lililo madhubuti. Na Bwana Mtume anasema almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Waislamu katika mambo yao ni kama matofali. Sawa eh? Ni kama jengo ambalo limejengwa kwa matofali na limeshikamana sasa, linafanya kwamba jengo liliendelee kuwepo kwa muda wa miaka mingi. Ukiangalia gorofa lile liko kwa miaka mingi lile. Kwa sababu nini? Yale matofali na ile foundation imeshikana. Sawa, ndio maana inaendelea kuwepo, na Waislamu wanataka na wawe hivyo hivyo. Sawa. Sasa haya ni mapambano ya kuyafanya mashule yetu yawe mashule ya Kiislamu kweli. Ndio maana TIPSO ilikuwa tufanye mwaka huu, lakini tumezungumza na uongozi, tutafanya inshallah mwakani, tutafanya kongamano kubwa sana la walimu 1000 katika Dar es Salaam hii. Na kongamano hilo litahusu tarbia. Litahusu nini? Tarbia. Sawa. Tunapozungumza shule ya Kiislamu, tunapozungumza Ideal Muslim School, ina sifa nyingi. Ina sifa nyingi. Moja ni hiyo balanced education. Balanced education. Na tunapozungumza balanced education ni tarbia. Ni kwamba ile education tunayoitoa sisi, sawa, ni katika high standard, ni katika high standard. Kama ni mathematics, basi mathematics inafundishwa hasa hasa. Ipo shule, mwanangu anasoma. Sawa, mwanangu anasoma. Alipofika shuleni pale, vitabu alivyopewa mathematics tu ni karibu vitabu 15. Vitabu 15, wallahi. Vitabu ngapi? 15. Tumeelewa na mashehe? Vitabu 15. Maana na walimu wanafundisha. Na mtoto anapata A. Yeye huyu mwenyewe ana A ya mathematics ya form 4. Umeelewa sio hivi? Ana A. Umeona? Mimi mashallah alhamdulillah pia form 4 na A. Sawa ya mathematics. Sawa. Sasa tunazungumza kwamba kuna ile high standard, high standard. Kama ni mathematics inafundishwa hasa hasa. Hilo ni moja. La pili ni moral development, moral development. Kwamba bwana wanalelewa hawa Kiislamu. Ndio maana TIPSO tunakuja sasa. Tunakuja na kongamano la mambo ya tarbia tu. Kila mwaka tutakuwa na kongamano la tarbia. Lakini si hivyo tu, tuna develop diploma. Tuna develop diploma ya malezi. Tunapozungumza tarbia modo ya Kiislamu, imekava maeneo saba. Imekava maeneo saba. Kuna malezi ya kiroho, malezi ya kiakili, malezi ya kinafsi, malezi ya kimwili, malezi ya kijamii, malezi ya kijinsia, sexual education. Tumeelewana mashehe? Malezi ya kitabia, 7 components. Sawa? Tarbiyatu jinsia, tarbiyatu aqilia, tarbiyatu imania, tarbiyatu ijtimaia na zingine. Sawa? Sasa tunajua haya, sisi ni walimu tu, lakini je, tarbia modo imekuwa embedded katika miili yetu, ipo katika DNA yetu? Na hizi tunavyowalea watoto hawa, tunawalea katika malezi ya Kiislamu. Sasa tunakuja na ile kongamano kubwa, tunakuja na diploma ya malezi. Tunataka ifike stage baada ya miaka 10 mwalimu yote hata ajiriwa katika shule za Kiislamu mpaka ameundergo training ya malezi. Training ya malezi ya Kiislamu. Ile science ya malezi ya Kiislamu anaijua vizuri. Tunapigana hivyo na inshallah tutafika huko. Sawa. Na lakini tuwe pamoja ili. Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Lengo ni kuyafanya mashule yetu haya yawe ni mashule kweli ya Kiislamu. Na itafika stage TIPSO tutakuwa tunatoa award hapa. Tunaangalia katika shule 400 zilizokidhi vigezo vya Kiislamu kwamba hii ni shule ya Kiislamu katika aspect zote. Katika aspect zote, mpaka watoto wanavyoishi katika mabweni mfano. Chakula wanachokula pale. Je, hii chakula hichi ni chakula kweli cha uadilifu hichi au chakula cha kufanya watoto wapate maradhi? Sawa eh? Sasa namalizia tu ni kwamba sawa, TIPSO itafanya itakachoweza kufanya, lakini bado sisi kama Waislamu, na conclude hivyo, Sisi kama Waislamu, kama ni shule ya Kiislamu, tunao wajibu, kama ni honors, kama ni academic masters, kama ni headmasters, unao wajibu wa kujifunza shule ya Kiislamu iweje, vigezo vya shule ya Kiislamu ni vipi. Kama katika mambo ya halal certification kule, bwana, hii hotel hii ni hotel, ni sharia compliant hotel. Sawa bwana, hii ni pharmacy, hii cosmetics hizi ni cosmetics ambayo ni sharia compliant. Hii fashion ni sharia compliant. Kuna vigezo vile. Sasa kama ni shule yako ni ya Kiislamu, unao wajibu wewe wa kutafuta vile vigezo vile kwamba shule ya Kiislamu iwe vipi. Kabla hata tips hajaja na vitu hivyo, wewe mwenyewe ukumbatie ule Uislamu ule kwamba bwana, mimi ni shule yangu ya Kiislamu katika nyanja zote, katika nyanja zote. Huo ni wajibu kwako wewe ambao ni mkuu wa shule, kama ni headmaster, kama ni manager, kama ni mwalimu wa kawaida, unao wajibu huo na utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mtu ataulizwa kivyake, atafufuliwa peke yake na ataulizwa kulingana na juhudi zake, haitaulizwa tips. Sawa, kila mtu ataulizwa peke yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.